Tanzanite, jiwe la thamani ulimwenguni kote, thamani yake ni ya kipekee, utalipata Tanzania peke yake. Tanzanite inatoa tafsiri ya safari za kifahari ambazo utazipata kutoka Dar es Salaam kufika Dodoma. Wanasema isokongwe haivushi, na kukutanisha na wakongwe ambao watakuambia kule tulikotoka, wakitoka Dar es Salaam kuelekea Tabora, lakini leo tutakufikisha Dodoma. Wakongwe wa Tabora Girls wanajiita wanawoso. Hawa treni ndio ilikuwa safari yao, ndio kwa usafiri wao rasmi kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora. Leo wanaona fahari kutumia treni hii ya SGR kuelekea Dodoma, na yamkini Mungu akiwajalia uzima watafika Tabora.
Dereva yunge na gari moshi, kaza mwendo tupeleke Woso.
Dereva yunge na gari moshi, kaza mwendo tupeleke
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Takribani miaka 60 iliyopita, vikongwe hawa walitumia treni kwenda shule ya Tabora, wenyewe waliita gari moshi. Haya, tuanze safari na Bibi Blandina Hiza.
Saa 9 ndo nimeamka. Kimuhemuhe cha SGR ya nchi yetu, serikali yetu imetuletea tufike Dodoma haraka.
Zamani mlikuwa mnatumia saa ngapi kufika Tabora?
Mwenzangu, masaa mengi sasa, hata nikihesabu kichwani na mvi hizi nimekushasahau, labda tukakumbushana na wenzangu nikikutana nao huko, lakini masaa mengi.
Hongera sana Mama Samia kwa maendeleo ya nchi.
Miundombinu kuimarika, Watanzania kunufaika.
Hongera sana Mama Samia kwa maendeleo ya nchi.
SGR ni maendeleo.
Mmoja wao akajitokeza kuwa kwaya master. Yamkini huyu alikuwa kiongozi wa darasa ama dada mkuu, maana ana maneno huyo. Lakini huyo ni miongoni mwa wanawake wa kwanza kabisa kujiunga na jeshi la polisi, Bibi Faith Joy Mwasala.
Kadhalika magari ya kusogea eneo la kuskani tiketi.
Wimbo wao ndio utambulisho wao. We mwenzangu, unakumbuka wimbo wako wa shule? Haya, tuendelee na safari.
Dereva yunge na gari moshi, kaza mwendo tupeleke Woso.
Dereva yunge na gari moshi, kaza mwendo tupeleke Woso.
Dereva yunge na gari moshi, kaza mwendo tupeleke Woso.
Jamani, Kadogosa
Elimu, injinia na walimu, tukatafute elimu, injinia na walimu.
Mabinti hawa wazuri wa zamani wakakubaliana kumshukuru Mungu kwa siku hii adhimu katika historia ya maisha yao.
Moja, mbili, tatu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wetu.
Ndani ya safari wakapata elimu juu ya SGR kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini, Masanja Kadogosa mwenyewe, wanamuita kijana wao.
Alianza Mzee Mkapa. Mzee Mkapa wazo lake alikuwa anataka ajenge reli ya kutoka Dar es Salaam iende Isaka, Isaka iende Rusumo, halafu Rusumo iende Keza, Keza iende Kabanga, Kabanga tufanye extension ya kwenda Msongati, Burundi kule. Kwa Burundi tulikuwa tunaingilia Keza au Rusumo, lakini baadaye kutoka Rusumo tuende Kigali na tufanye extension ya kwenda kule Eastern Congo, Goma, mpakani na Rwanda. Kwa hayo ndio ilikuwa mawazo ambayo alikuwa nayo Mzee Mkapa, Haikutokea akuanza. Sasa awamu ya nne nimewambia kwamba wakaanza stadi. Awamu ya tano ambao marehemu Dr. Magufuli, John Pombe Magufuli, na wakati huo Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu, walichofanya ni kuanza ujenzi. Wakaanza ujenzi. Tulibadilisha kidogo zile stadi ambazo tulizikuta. Mabadiliko ilikuwa ni kwamba zile stadi zilikuwa zinaonyesha iwe ni treni ya diesel. Kwa hiyo tukabadilisha kuwa ya umeme. La pili ambayo tulibadilisha ni spidi. Spidi yenyewe tukadouble kutoka 80 tukaenda 160. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko ambayo tuliyafanya, lakini vitu vingine vyote vilibakia kama vilivyokuwa vimepangwa. Sasa awamu ya tano imeenda hapo ikafikia hapo. Kwa bahati mbaya ikatokea lililotokea, tunajua wote tunafahamu. Kwa akachukua usukani Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa alikuta vipande viwili vinajengwa, cha kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro, ambao nafikiri tumeshakaribia kuingia Morogoro sasa, na kutoka Morogoro kwenda Makutupora. Makutupora ni ile, sio ile ya jeshi ile ambayo mnaifahamu. Kuna Makutupora nyingine sasa watu wa reli ya kwetu ya Singida pale katikati pale kama kilomita 48 kuingia Manyoni. Kwa Makutupora yetu ya wa reli. Na hiki kipande cha pili kwenye asilimia kama 53. Kwa sasa alichofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kumalizia vipande viwili kama alivyoahidi taifa kwamba nitamalizia niliyokuta na nitaanza vingine vipya. Kwa hiyo kumalizia kwake ndio maana tunaanza. Kwa alimalizia kipande cha Dar es Salaam kuja Morogoro cha kwanza hicho, kipande cha Morogoro kwenda Makutupora vimeisha, na ndio maana tuko kwenye treni hii na tunaweza kaenda mpaka Singida. Hii treni inaweza kaenda mpaka Singida ya umeme hivi hivi. Sema tunaishia Dodoma. Baadaye tutaweza kwenda mpaka Singida.
Oh, hili linawapa matumaini, yamkini wakafika Tabora siku za usoni. Hodi Dodoma. Safari ya saa 8 imepunguzwa mpaka saa 3. Wanawoso wanafurahia uzuri wa makao makuu ya nchi. Wengi wao watarejea na hadithi tamu kuhusu Dodoma, maana Dodoma ile walioifahamu si Dodoma ya sasa.
Elimu, injinia na walimu.
Dereva yunge na gari moshi, kaza mwendo tupeleke Woso.
Hongera sana Mama Samia kwa maendeleo ya nchi.
Dereva yunge na gari moshi, kaza mwendo tupeleke Woso.
Hongera rais wetu.
Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Mimi kama mimi nilifurahia mno kwanza kuingia maeneo haya, nilikuwa sijaingia tangu treni hii imeanza. Kwa hiyo leo nilivyoitwa Wanatabora, kwa kweli nimefurahia mno na niliona nimetoka outing moja kubwa sana ambayo sitaisahau maishani mwangu. Kwanza majengo yenyewe yalivyovuta, kuanzia pale Dar es Salaam mpaka huku tulivyofika Dodoma. Kwa kweli majengo mazuri mno na mwendo wenyewe tu si wa kawaida kama tulivyozoea ule wa zamani. Ilikuwa ya kawaida kawaida, lakini sasa hivi ni kweli mwendo kasi, mwendo kasi kweli kweli, na inafurahisha. Hata tunashangaa umeme huu wamekonektije, kutoka kwenye umeme huko nje na kuconnect kwenye hii chombo kinachotembea. Inashangaza. Pamoja na upolisi wangu nimeenda huko na huko, lakini nilikuwa sijapanda treni nzuri kama hii mpaka na staafu 93. Kwa hiyo nashukuru sana sana.
Kwanza sikutegemea, kwa sababu tangu wameanza kujenga nasoma, naona kwenye TV na pale station. Sijafika katikati ya mji wa Dar es Salaam kwa muda mrefu sana, tangu nimeanza kukaa nyumbani, niko nyumbani. Sasa leo kwanza kufika pale kuona station yenyewe sio ile nilikuwa najua mimi, nilifurahi nikasema, Hii ni Tanzania hii hii. Kwa hiyo nilifurahi sana baada ya kufika pale, jinsi tulivyopokewa kwanza. Nataka kushuka na gongo langu, naambiwa bibi, utapelekwa mpaka huku, utaingia na gari ndani ya treni. Fika pale nikahudumiwa vizuri, nikapokewa vizuri, tukapita sijui kwenye kupima nini sijui usalama. Haya, nafika pale naambiwa kuna kupanda hizo, japokuwa hizo enzi nilikuwa nimeweza kupanda hizo, lakini hata huku kwetu Tanzania yetu jamani, kwa kweli nimefurahi, nimeshukuru, na hasa hasa kongole nilitoe kwa serikali yetu ya Tanzania kutuwezesha na sisi kuwa kama huko majuu ambapo tulikuwa tunaona kwamba wakati ule nilikuwa ukifika huko unaona ni maajabu, lakini kumbe maajabu haya yatafika hapa. Nilifurahi sana sana sana. Nimechoka. Ukiniambia nicheze singeli sasa hivi nitacheza singeli. Sijachoka kabisa, japokuwa nimeamka alfajiri sana kwenye saa 9, lakini hata usingizi sina. Na jinsi tulivyokutana na wenzangu na nini, yani kama sasa hivi umenipa kikombe cha chai, ukiniambia nicheze dansi sasa hivi nitakuchezea.
Usafiri wa treni haukuwa haraka kama hivi leo tumekwenda. Mimi nimeshangaa, lakini ulikuwepo kwa sababu ilikuwa first class, second class, third class na watu wakaingia, ila kwenye third class ilikuwa vurugu kubwa sana. Sijui sasa kama hivi iko, ilikuwa vurugu ajabu. Bahati nzuri wale waokwenda ile second class na first class ilikuwa vizuri, watu walisafiri, lakini watu walijaa sana, kwa sababu Tanzania ilikuwa bado usafiri bado mdogo, lakini sasa mambo ya usafiri yamekuzwa. Jamani, katika hii shughuli yote, mimi kusema kweli, hii shughuli nimeshindwa kuipa kipimo chake, kwa sababu kwangu mimi nimeona ni shughuli sana kubwa sana ambayo sijapata kuihudhuria. Kuzungumza na watu wa treni wa railways kama nyinyi, kwa kweli nimefurahika sana. Mama yetu huyu tumemuona hapa, mashallah, anapendeza kuitwa mwendesha treni wa Jamhuri ya Tanzania mwanamke, si wa kumpigia makofi huyo jamani. Tukafurahia, tunampata mwanamke mwenzetu. Halafu sasa kaja kutukomesha chakula. Allahu Akbar, mashallah, tumekula tumeshiba. Mimi mwenyewe hapa nilipo usingizi moja kwa moja kwa chakula nilichokula, samaki ya kupaka, kuku wa kupaka, wali usiosemwa. Jamani, tuwashukuru sana. Leo kumbe wanajua kupika, mimi sikujua hayo. Jamani, wanajua kupiga watu wao? Hapana. Huyo samaki nakwambia, mimi kumla tu usingizi po, yanayosemwa yote siyasikii wala siyajui.
Naitwa Sofia Yunge Maruma, ni mtoto wa marehemu Mzee Yunge Mwanansale ambaye nafikiri kila mtu anamjua katika historia ya Tanganyika na Tanzania kwa sasa hivi. Baba alikuwa anaendesha treni kwenye miaka ya 40 huko. Kwa mfano aliingia alipomaliza tu shule, alisoma Tabora School. Alipomaliza shule akaingia Railways, wakati huo ilikuwa inaitwa East African Railways and Harbours. Na kazi yake kwa kweli aliipenda sana. Wakati huo kulikuwa hakuna madereva wa Kiafrika alipoanza yeye, baadaye walikuja wakawa wengi, lakini alikuwa ndo the first, alikuwa dereva wa kwanza wa Kiafrika kuendesha treni wakati huo, na alipenda sana kazi yake. Wakati anafanya kazi yake kipindi hicho kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wanasoma Tabora Girls School. Wakati huo alikuwa anapenda sana, wakipata likizo anarudi nao nyumbani, kwa mfano kama Dar es Salaam, Morogoro na wapi, na walikuwa wanamfurahia sana anavyoendesha. Kwa kweli leo Nimekuja hapa nimeshangaa sana, nimekuta mambo mazuri sana kwenye treni. Ni wafanyakazi wana nidhamu, wasafi na wanajitolea, wanafanya kazi, wanasaidia sana, kama wheelchairs wanasaidia wasafiri. Yani ni kama almost kama kwenye ndege, ni kama kwenye ndege ni juu na hawa chini. Services zao ni nzuri, ni tofauti sana na zamani. Of course zamani walikuwa hawana vitendea kazi na nini. Kwa mfano train lile walikuwa wanatumia kuni, sio kama sasa. Mimi of course nilitumia sana train udogo wangu, na kama kuna mtu alienjoy train ni mimi, ile ya zamani. Na zamani kulikuwa na shirika lilikuwa East African Railways and Harbours. Kwa hiyo nikitoka Tabora na kwenda mpaka Mwanza, Mwanza unakuta meli.
Dereva yunge na gari moshi, kaza mwendo tupeleke Woso.
Dereva yunge na gari moshi, kaza mwendo tupeleke Woso.
Dereva yunge na gari moshi, kaza mwendo tupeleke Woso.
Dereva yunge na gari moshi, kaza mwendo tupeleke Woso.
Niseme kwamba mimi sijasoma Tabora Girls. Mimi masomo yangu nimesoma Moroseko, Morogoro. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Balozi Mongella. Mheshimiwa Balozi Mongella kaona asiniache, maana mimi ni mwanachama wa PAO, na nilivyopigiwa simu kwamba Mama Mongella anasema hivyo, kwa kweli nilifarijika. Katukumbuka ili na sisi tusikie walifanya kitu gani, na kwa sababu tunaongoza kina mama wenzetu, basi yale mazuri tuyapeleke kwa kina mama wenzetu. Natoa wito sio tu kwa kina mama, kwa Watanzania wote. Huyu mama ana uwezo. Kwanza kuna wengine wakija, yule mtangulizi wake kama ameanzisha kitu wanaiweka pembeni, lakini huyu kaendeleza, na ndio maana leo tuko humu. Alianzisha marehemu ambaye tumepata historia asubuhi. Alianzisha mzee Mheshimiwa Mkapa, akaja Mheshimiwa Jakaya Kikwete, akaja Mheshimiwa Pombe Magufuli, huyu pia kaendeleza. Hakusema hiki ni cha mwenzangu niweke pembeni.
Sina kwenda kasi, maendeleo yaenda kasi.
Hongera sana Mama Samia kwa maendeleo ya nchi.
Tanzania inachanua, matereni yanakatua.
Tanzania inachanua.
Mimi ni mwanatabora ambaye nilisoma mwaka 1978 mpaka 1980. Ushiriki wangu wa hawa wanatabora wa mwaka 1941 mpaka 1961 ulitokana na mimi kukaribishwa. Nilikaribishwa ili kuja kuwasaidia. Waliniomba kwamba wao sasa wanaona nguvu zao zinaanza kupungua, kwa hiyo wana majukumu yanaanza kuwa mengi. Kwa hiyo wakaniomba, wakasema nije niwasaidie na polepole tuanze kuzoea ili tuweze kuendeleza huu umoja wao. Jukumu walilonipa kwa kweli mimi nimelipenda. Kwanza kabisa nimevutiwa na ule umoja wao ya kwamba walisoma mwaka 1941 mpaka 1961 na bado wameshikana mpaka leo. Mimi naona hii ni mafanikio. Na vile vile nimevutiwa pia kuona kwamba bado wana nguvu za kushiriki katika maendeleo ya taifa letu. Na mama hawa kwa kweli wana mawazo au naweza kusema kwamba wana mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo hatua kwa hatua kadiri tulivyokuwa tunaendelea, Walikuwa na mambo ambayo kwa kweli yanawapa, nisemeje, yanawapa fukuto. Kwa mfano, wao sasa hivi wana umri mkubwa na walichokuwa wakitaka, wanataka kuona kwamba haki za wazee Tanzania zinaboreshwa. Na je, haki za wazee Tanzania zitaboreshwa vipi? Kwanza wanatambua kwamba kuna sera ya haki za wazee, lakini sera hii imekaa miaka mingi na hakuna tangu sera imeundwa ni miaka mingi imepita, na mpaka sasa hakuna sheria ambayo imeundwa maalum kwa ajili ya kulinda haki za wazee. Kwa hiyo jambo mojawapo ambalo wanapambana nalo sasa ni kujaribu au sio kujaribu, wanataka kuona kwamba Tanzania inakuja na haki za wazee ili iweze kukidhi matakwa yao au mahitaji yao mbalimbali. Kwa mfano, kwa sasa pensheni zao wanazopata kwa kweli ziko chini kidogo na maisha yamepanda. Kuna wazee wanapata pensheni ya 100,000, 200,000, lakini ukiangalia uhalisia wa maisha na pensheni kidogo vinakuwa tofauti. Kwa hiyo kumudu maisha kunakuwa kidogo vigumu.
Wanawoso mnakwenda wapi? Twaenda zetu Dodoma, mioyo inayoyoma. Wanawoso mnataka nini? Twataka haki za wazee, sheria ya haki za wazee ilinde haki za wazee, maisha bora kwa wazee. Wanawoso mnasemaje? Bima iwe kwa bei cheap, afya bora kwa bei cheap, ipandishwe pensheni yetu.
Sisi wanatabora tumekuwa tukikutana, wengi walionyesha nia ya kuingia katika treni na kuona maendeleo ambayo yamefanyika. Sasa baada ya kuwa nasikia tukiwa tunazungumza juu ya watu wengi wanapenda waingie kwenye train, basi nikaona katika majambo mengine lazima ujipe kimbelembele. Kwa hiyo nikajipa kimbelembele, bahati nzuri nikampata ndugu Kadogosa. Nilipompigia tu hakusita, nikamwambia tu ya kwamba wasichana wale waliokuwa wasichana wa Tabora Girls wangependa kabisa kupanda kwenye treni waone maendeleo ambayo yamefanyika. Na train ina history kwa sisi ambao tumesoma Tabora Girls. History yake ni kwamba train ilikuwa inakusanya, ikitoka Mwanza imefungasha, inaokota inaokota kwenye station, inatuteremsha Tabora, na huku kutoka Dar es Salaam inaokota inaokota kwenye station, inatufikisha Tabora. Kwa hiyo watu wengi ambao wamesoma Tabora miaka ya kati ya 41, 1941 na 1961 wana kumbukumbu nzuri sana juu ya treni ambayo lilikuwa linawabeba kuwapeleka linawabeba kuwapeleka shuleni. Kwanza nataka nishukuru, tumepanda bure, tumekula bure, tumeimba bure, tumefurahi, wametuzungusha. Yote hiyo ilikuwa ni kazi ya wafanyakazi, na wametupokea wale waliohitaji msaada wa kutembea wamesaidiwa, waliohitaji wheelchair wamesaidiwa. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya furaha. Tumeingia watu wanatafuta wheelchair. Baada ya muda naona hao wasichana wale wanaokaa kwenye wheelchair sasa wanatembea kwa miguu yao, yaani wamefurahi. Kwa hiyo tumepata taarifa kwamba rais alijua tunakuja huku na akasema ya kwamba imekuwa bahati mbaya, amekuwa na shughuli nyingine, hatukuweza kumkuta. Tumefurahi zaidi kusikia kwamba atatafuta wakati mwafaka ili tuonane naye.
Sana Mama Samia kwa maendeleo ya nchi.
SGR ni maendeleo Tanzania tumeyaona.
Wanatukumbusha kwamba hii nchi haikuwa hivi.
Unapoiona nchi hii sio ile ambayo ilikuwa miaka ile. Na wenyewe bahati nzuri kama mtu kuanzia miaka ya 41, kwa sababu 41 sio kwamba kazaliwa, 41 kamaliza Tabora Girls. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akafikiri 41 ni ya kuzaliwa. 41 kamaliza Tabora Girls. Kwa ni watu ambao wameiona nchi ikiwa katika chini ya wakoloni zaidi ya miaka 20, na baada ya hapo kwa kujitawala sisi kama maana yake umemuona baba wa taifa akiwa kijana. Kwa hiyo ni watu ambao wanatukumbusha kwamba taifa hili si taifa ambao walichukua wakati ule, wakati wa wakoloni, wakati wa wakoloni na baada ya wakoloni. Na ni kitu cha kujivunia kama taifa. Unajua wenyewe wana picha zile, brain inachukua picha, wanalinganisha tulikotoka sasa hivi. Kwa vijana ambao wanazaliwa sasa hivi, au aliyezaliwa mwaka jana Juni, sasa hivi ameanza kutembea tembea au nini, ameanza ku crawl, amezaliwa kwenye treni za umeme. Kumwambia kwamba kuna treni za makaa ya mawe, anakuona kama mwanga vile, yani unamwangia, lakini that's real life. Reli imebeba historia ndefu sana ya taifa hili. Reli imebeba historia ndefu sana. Yaani ukitaka kujua historia ya taifa, kwa sababu tunazungumzia reli ya kwanza ilijengwa miaka ya 1887 huko. Actually miaka ya 800 na ilianzia Zanzibar by the way. Ile reli kama inaitwa Bububu ya kilomita kama 11. Lakini kwa bara ilianzia Tanga. Ilikuwa inaitwa Usambara Railway, ikaja mpaka Mombo. Unazungumzia miaka 1800 na huko. Kwa ina historia ndefu sana katika taifa hili. Yaani huwezi ukazungumzia reli, ukazungumzia historia ya Tanzania ukaacha reli. Hata katika uhuru, vyama ambavyo vilikuwa very strong kupigania uhuru ilikuwa ni chama cha Railway na Habas, kwa sababu Habas na Railway zilikuwa pamoja. Ndio chama ambacho ilikuwa ukiacha watu wa ukata mkonge sijui kule, lakini chama cha reli na bandari ndio chama ambacho kilikuwa akiweki chini silaha. Yaani kwamba wakishaamua jambo lao wameamua. Ndio watu kwa na confrontation kubwa sana na wakoloni wakati huo. Ya, kwa tuna hii ina historia ndefu sana, na ndio maana ukiangalia katika hali ya kawaida wamechagua kuja reli kwa sababu maisha yao na reli huwezi kuyatenganisha.
Asante kwa kusafiri na WanaWOSO. Leo kituo chetu ni Dodoma, tukijiandaa na safari ya Tabora panapo majaliwa.